Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu Islam, muhadhara wetu wa leo utakuwa na anwani inayofuata: mwisho wa maisha ya viumbe katika ulimwengu huu. Ndugu Islam, ni jambo muhimu kufahamu ya kwamba maisha haya yana mwisho wake, yana siku ambayo yatakwisha, yatakuwa hayapo. Na hii inatokana na taarifa ya yule ambaye ametuumba na akayaumba maisha. Lakini wanadamu wanavyoishi leo hawaishi kana kwamba hili jambo lina mwisho, na ndio maana wanachukua hatua chafu, hatua mbaya, kudhuriana wao kwa wao, kana kwamba wanaowadhuru wenzao wao watadumu. Ndugu Waislamu, maisha haya yana mwisho, na mwisho wake kwa lugha ya dini ni qiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Lakini qiyama, kama ambavyo pia watu walikuwa na hamu ya kuuliza, hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna watu walimuuliza Mtume na Qur'ani ikatoa ushahidi huo. Ukienda katika 187 Al-A'raf, 187 Suratul A'raf, utakuta aya hii yenye kuonyesha hamu ya watu kujua, kukifahamu kiyama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na kwa busara yake amekificha kiyama ili tuishi sawa sawa na alivyokificha kifo. Mtu anakufa leo kesho, lakini bado dalili za kuwa atakufa leo kesho hana. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma yake kwa viumbe wake. Ungejua wewe tarehe, hata kama miaka 5 ya nyuma ushawekewa, wewe bwana mwisho wako ni kuishi miaka 5 kuanzia leo, yakawekewa mpaka kabisa na tarehe na siku, ungekufa leo, ungekufa leo. Ushajua kwamba mimi mpaka 1020 kwa mfano au na 21 tarehe kadha mwezi kadha nitakufa, na taarifa au barua nayo, utakufa leo wewe. Imamu al-Ghazali ahadu atibai al-muslimin, mmoja wa matabibu Waislamu, si waganga. Kwa sababu kuna mtu leo anakwambia anayo dawa ya kisuni. Katika suni hata tamko moja katika matamko ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana, hajui chochote. Fungua kitabu chake wala hajui, lakini kajaza pick up yake machupa wao ila akhiri, kana kwamba Mtume sallam alikuwa na kilinge cha matibabu. Mtume alikuwa na maelekezo tu. Atibu Nabawi, ukienda katika Zadul Maad ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi kuna mlango wa Atibu Nabawi, maelekezo machache tu na safahati mahduda, kurasa maalum tu, maelekezo hili hili linafaa hiki, hii inafaa hii, maneno machache. Lakini leo kuna machupa na mapipa. Yakdhibu ba'duna ala ba'd. Matokeo yake badala na mtu akishambia tiba ya kisuna, ile dini inamvuta, dini ina mvuto. Anaona kama ni dawa ya kisuna basi bora nitumie, maana ile sunna inakwenda kwa Sayyidina Muhammad moja kwa moja, ile kwa dawa ya kisuna anahudhuria Sayyidina Muhammad pale. Kwa hivyo unaona ninakunywa dawa ya Mtume, bainama la, wakati sio kweli. Tuwe wa kweli.
Kuna watu wanawadanganya watu, imekuwa shughuli ya watu hii sasa hivi. Ukimuuliza katika hiyo sunna umechukua wapi wewe, mstari gani katika ahadithi za matendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikochukua, hana maelezo. Sasa sio darasa yetu leo hii. Darasa yetu ni kuzungumzia juu ya kumalizika kwa maisha haya. Maisha yametolewa taarifa na Mwenyezi Mungu alificha hii ili watu tuweze kuishi. Muda ukifika basi uwe umeondoka bila ya kuwa juzi na jana ulikuwa na wasiwasi wa kuondoka. Sasa tukienda katika aya ambayo nimeitaja ya 187 Al-A'raf, yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anis saa, wanakuuliza kuhusu kiyama. Qul innama ilmuha 'inda rabbi ayyana mursaha, wayasalunaka 'anis saa'ati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama, lini kitaingia, lini kitafika. Irsaa, maana kinakwenda hiki. Rusou ni sawasawa na chombo kilicho baharini kinachokwenda, na rusou ni kufunga nanga. Mirsaa ni ile nanga. Rasati safinatu, kwa maana ya kwamba meli au chombo chote cha baharini kimefunga na nanga imeteremshwa, kimesimama sasa. Sasa kitafika lini? Ndio maana ya rusou. Hii ni lugha daqiq, lugha ya ndani kabisa ya Qur'an. Maana kinatembea, kinakwenda. Sasa katika kwenda kwake lini sasa kitakuwa kimefika? Ndio wanataka ayana mursaha. Akaambiwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajibu, si majibu yake, qul innama ilmuha inda rabbi, hakika si vinginevyo ujuzi wa kiyama, ilmuha ay ilmu saa, inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, hatakidhihirisha katika wakati wake isipokuwa yeye Bwana. Illa huwa. Thaqulat fi samawati wal ard, kimekuwa kizito mbinguni na ardhini, hakuna mtu anayekijua, si malaika wala si watu wengine. Thaqulat ay thaqulat ilmu saa, thaqulat saatu fi samawati wal ard. Hii ndio kiyama kilivyo, hakijulikani popote pale. La taatikum illa baghta, hakitawajieni kiyama ila ghafla. Na hilo ndio jambo la kutisha, jambo la kuwa taati baghtatan, kitakuja ghafla, jambo la kutisha mno. Wanaocheza waogope, wale wanaokwenda bila ya kujali waogope. La taatikum illa baghta, hakitakuja ila ghafla. Aliyekwenda sokoni kitamchukua sokoni, aliyekwenda shamba kitamchukua shamba, aliyekwenda ofisini kitamchukua ofisini kwake. Kinakuchukua wala hukutoa maagizo kwamba utarudi, utakwenda huko kwa huko. La taatikum illa baghta. Sasa kitu kama hiki wewe hujiandai kwa nini? Kitu ambacho kitakuja baghtatan. Yasalunaka ani saati kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza wewe kiyama kana kwamba wewe sasa umeuliza uliza kwa Mwenyezi Mungu mpaka ushapata kidogo maarifa. Sema qul innama ilmuha inda Allah, kul inda rabbi inda Allah. Sisitiza majibu, sema innama ilmuha inda Allah walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Watu wengi hawajui kwamba kiyama anayekijua Mwenyezi Mungu tu. Sasa sura kama hii kwa binadamu wanaoishi duniani, wanaojitia hawataki kuelewa, wanakwenda na yao tu, kitawachukua katika mazingira magumu sana, na hasa ilipokuwa ni baghta. Ndugu Waislamu, tuwe makini katika swala hili. Sasa hivi kuna mascientist Wanasayansi na wale ma technicians, watu wa technology, na wao nao wamefikia mahala kuona dalili za kiyama nao kwa namna yao. Lakini leo hii nikizungumza katika mimbar ya Qur'an, dalili walizoziona zishajibiwa na Sayyidina Muhammad. Ni kwa sababu wao hawajasogea katika maneno ya Sayyidina Muhammad na Qur'an yenyewe. Wanaona kuna mitikisiko ya ardhi, wanaona kuna magonjwa yanayozuka yasiyokuwa na dawa, wanaona kuna vitu vingi vinavyojitokeza sasa hivi, mavolkano yanatokea, volkano zinatoka katika milima, moto unatoka na kadhalika na hivi. Unaona pengine hizi ni katika dalili hizo. Mambo mengi ambayo wameyatazama kwa namna zao za kisayansi na technology, wakaona pengine hizi ni dalili za kiyama. Sasa twende katika aqwalul Mustafa sallallahu alaihi, kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozungumza, tena nyingi, nimechagua chache tu leo, kwamba dalili za kiyama, dalili za kiyama kabla ya zile dalili kubwa, maana kuna dalili sasa hivi zishaanza zishatokea, kuna hizo zitakazokuja, hizo ndo kiyama chenyewe kishakuwa, maana zikishatokea hizo sasa tayari ndo kiyama. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith al-muttafaq alayhi, katika hadithi na hadithi zote nitakazozisoma hapa ni muttafaqun alayhi, zimepokewa na zimethibitishwa na maimamu wawili wa hadithi, al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, hakitasimama kiyama mpaka lichomoze jua kutoka katika machweo yake. Ikifikia hapo tu na mlango wa toba unafungwa. Usingoje mpaka mlango wa toba ukifungwa. Sasa hivi tubia, lianna baba taubati ma zala maftuhan, mlango wa toba bado uko wazi, tubia upokelewe, usingoje ila an yuqfala hadha albab fatatuba wala tuqbal. Usingoje ukafungwa mlango huu, ya Rabbi ya Rabbi, hakuna mapokezi, mlango ushafungwa. Sasa wale wanaojitia hawaelewi, hawafahamu, wataelewa. Darasa ya leo itamfahamisha binadamu, maanake haya matukio yatakwenda yatakwenda mpaka mtu ataelewa, la kiyama hiki tena. Hiyo hadithi moja. Hadithi ya pili, la taqumu saatu hatta yamurra ar-rajulu ala qabri ar-rajuli fayaqula laitani makana. Hakitasimama kiyama dunia itakapochafuka na uovu ukizidi na ufisadi ukiimarika, hatta yamurra ar-rajulu ala qabri ar-rajuli fayaqula laitani makanahu, mpaka atapita mtu kulipitia kaburi la mtu aliyezikwa zamani, atatamani bora mimi ndiye ningelikuwa mwenye kaburi hili, laitani makana. Lakini hayo bado, lakini anakuja atatamani mtu kaburi lile la mtu aliyezikwa zamani ingelikuwa ndio yeye, ili aepukane na majambo yatakayofika. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la taqumu saa hatta yanzila alaykum ibnu Maryam hakaman adlan fayaksiru as-saliba wa yaqtulu al-khinzir. Kiyama nacho akija kuja mpaka ashuke Isa bin Maryam. Akija hapo hakaman adlan, atakuwa hakimu muadilifu, atawahukumu watu katika sura ya uadilifu. Fayaksiru salib, misalaba yote ataivunja. Fayaksiru as-salib wa yaqtulu al-khinzir, maguruwe yatauliwa, atayaua kwa mkono wake. Wayadau al-jizya, kodi ataziondoa. Wayakthuru al-malu wayafid, Kipindi hicho mali itakuwa nyingi, itapakaa, itakuwa haina mwenyewe. Kwa hivyo kushuka kwa Isa, Sayyidina Isa ibn Maryam, na kufanya hayo ndio kiyama, ndio maandalizi ya kiyama hayo. Hadithi ya mwisho katika zile nilizoziandaa kujenga somo hili, nayo pia ni muttafaqun alayhi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'a hatta yuqbada al-ilm wa yakthura az-zilzal wa yatakharaba az-zaman wa tadhhara al-fitan wa yakthura al-haraj wa hatta yakuna yakthura al-mal wa yafid. Hizo zile hadithi hii, yani baadhi ya yale ambayo wanasayansi wanaona yamo katika fikra zao yamo ndani ya hadithi hii. Mtume anasema la taqumu saatu hata yuqbada al-ilm, kiyama hakitasema mpaka ilmu ichukuliwe. Itachukuliwaje ilmu? Bimauti ulama, wanawazuoni na wataalamu watakufa. Bimauti ulama ndio ilmu itachukuliwa. Watakthura zalazil, matetemeko ya ardhi yatakuwa mengi kila mahala. Wiki iliyopita Zaire matetemeko, China sijui wapi na hivi, yani watakthura zalazil. Sasa kama wanasayansi wanataka kujua, ni katika ashratu saa, alama za kiyama hizi, kathratu zalazil wa yataqaraba zaman, muda utasogeana. Na tunaona kweli waliokwenda hija mwaka jana, hata zile ihramu hawajazivua za mwaka jana, hija tayari iko usoni. Na Ramadhani lini? Ramadhani imemaliza jana, utasikia sasa hivi watu wanaanza kubishana, mwezi umeonekana haujaonekana bila hela. Sasa hivi wayataqaraba zaman, muda utasogeana sasa hivi. Swali Ijumaa sasa hivi ndio magharibi utaona sasa hivi. Watu zamani ilikuwa Ramadhani inakuja mpaka watu wanakuwa wamesahau kabisa, inakuwa wana hamu nayo, lakini kuna takarubu zamani, kitu malmus, kila mtu anakiona. Hii ni dalili za kiyama. Halafu wayakthura alharaj wa huwa alqatl, mauaji yatakuwa mengi, watauana sana watu. Wayakthura alharaju wa huwa alqatl, watauana sana watu. Na ndio hivi sasa hivi huamki asubuhi ukasikiliza taarifa za habari, husikii maneno mazuri. Kajilipua mtu kaua watu 60 mara moja. Juzi Baghdadi watu jana au juzi watu wamo katika soko la mboga Baghdadi. Tena mtu kajilipua pale, watu 70 wamehiliki mara moja, walikwenda kununua mboga tu basi. Na kokote mwingine ukisikia ilikuwa hii alijilipua mtu mmoja kwa watu 200. Hivi tu dunia imekwenda hivi, wanadamu tumepoteza mwelekeo. Inakuwaje, imekuwaje, tumekuwaje? Hayo ni maswali yanahitaji majibu. Dunia inahitaji ijibu maswali haya. Kwa nini dunia imefikia hapa? Kwa nini dunia imefikia hapa? Kinachotakwa kitu gani? Kinachotafutwa kitu gani mpaka watu wanauana kiasi hiki biadad? Pia akarejea Mtume katika hadithi, wa hatta yakthura almalu wa yafid, mali itakuwa nyingi, itabubujika kabisa, itamiminika, itakuwa nyingi haina mwenyewe. Hii ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa mascientist na hawa watu wa teknolojia wanasema pia tunagundua ya kwamba kuna viumbe watatokea. Wanagundua ya kwamba kuna viumbe watatokea. Ukienda katika An-Naml, Suratul Naml 82, utakuta kuna ishara pale. Mwenyezi Mungu anasema idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimu an-nas. 82 An-Naml, idha waqa'a alayhim alqawl, kauli ya kwamba sasa kiyama kishafika, Akhrajna lahum dabbatan min al-ard, tutamtoa mnyama kutoka katika ardhi, kiumbe, tukallimuhum, atakayekuwa anawasemesha watu. Mnyama huyo atakuwa anazungumza na watu. Inna an-nasa kanu biayatina la yu'minun, la yuqinun. Atakuwa anasema yule watu walikuwa hawana yakini na aya za Mwenyezi Mungu. Daba. Sasa kama hao fikra zao zinaonyesha kama kutatokea viumbe, ala viumbe washasemwa, washatolewa maelezo na mwenyewe Al-Khaliq Al-Mudabbir, kishazungumza kwa viumbe wao wapo. Kishafikia tutamtoa mnyama atakuwa anazungumza na watu, kwamba viumbe watu walikuwa aya zetu hawana yakini nazo, yani hawaziamini. Kwa hivyo haya yote ndio nilisema pale mwanzo ya kwamba watapata majibu kutoka ukienda katika Al-Anbiya 96 97, Mwenyezi Mungu anasema hata idha futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun waqtaraba alwa'du alhaqq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin an hadha bal kunna ya waylana kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna anha ghafilin bal kunna zalimin. Kuna Yaajuj watatolewa nao. Hata idha futihat Yaajuj wa Maajuj, mpaka watakapofunguliwa hawa. Haya ni makabila, sio watu wawili. Yaajuj na Maajuj, haya ni makabila. Wa hum unaona, wahum ingilikuwa wawili ingelisema wahuma, hadhihi qabila wa hadhihi qabila, na ndio ile iliyo katika suratu Al-Hujurat, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, hakusema iqtatalata, taifa nas wa taifa nas iqtatalu fa aslihu bainahuma, ay baina taifatayn. Si darasa hili sasa. Hata idha futihat Yaajuj wa Maajuj, mpaka wakifunguliwa hawa. Hata kule katika suratul Kahfi wamesema inna Yaajuj wa Maajuj mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ile nini Dhulqarnain alipotembelea miji ile, aliombwa nini atengeze ukuta wale wasije huku wakawadhuru hawa watu wengine, akawaambia tushirikiane na hivi na hivi. Aya utaikuta iko pale, akatengeza ukuta madhubuti. Famastata'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Ukuta huu ulikuwa mrefu, ndio maana famastata'u an yadhharuhu, hawakuweza kuuchupa litulihi, wa mastata'u lahu naqba limatanatihi, hawakuweza kuutoboa, maana madhubuti hautoboki. Si darasa hili sasa. Hata idha futihat Yajuj wa Maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun, wao katika kila upande wanatoka kila mahali wengi. Waqtaraba alwa'du alhaq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, ikawa imekaribia ile ahadi ya haki kiyama kitafika. Sasa macho ya makafiri yatakuwa shakhisa, yatakodoka, yatakuwa hayagwinyi, yani hayafumbi. Unajua jambo la hatari likitokea hufumbi jicho, sio vizuri. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, ghafla utakuta yamekodoka macho ya makafiri, maanake wanashindwa kufumba macho juu ya hatari iliyopo. Ya wanasema ya wailana qad kunna an hadha, qad kunna fi ghaflatin min hadha. No, sisi tulighafilika na jambo hili, maana kiyama tulikuwa tumekisahau. Na hawa wanaojitia hawaelewi, macho yatatoka. Hawa watu wa leo wanaojitia hawataki dini, hawataki hivi, hawamtaki Mungu, hawailahiri, hawajui kiyama wala nini, hatashkhasu absaruhum, Macho yao yatakodoka, maana wataona jambo la ajabu hawakulitazamia. Sasa hawawezi kufumba macho. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, sasa ndio watasema ya wailana qad kunna an hadhihi fi ghafla, qad kunna fi ghaflatin an hadha bal kunna zalimin. Tulikuwa madhalim, sio tughafilika. Ilikuwa inazungumzwa, sisi tulikuwa madhalim tu, watakiri sio ghafla. Maana inazungumzwa siku zote. Maana kuna watu wajinga humu, wewe hicho kiama ulikiona, huyo Mungu ulimuona. Haya. Lugha ya kijeuri itakwisha. Lugha ya kijeuri itamalizika. Lugha ya Islam, kiama hiki kitakuja badili mambo yote, ni msukosuko mkubwa sana. Kiama hiki ni msukosuko mzito mno, ni thaura. Twende katika suratu Zilzal, tuangalie pale suratu Zilzal. Hata neno lenyewe sio ulimi hauwezi kusema. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa hii ardhi, kutetemeshwa kukubwa. Hii ardhi kabla ya wafu hawajatoka makaburini, hawajatoka kwa khiari, kama itakavyozungumzwa aya nyingine, ile zilzali itatoa watu nini. Ndio maana idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa mizigo yake, mizigo wale watu waliozikwa, ndio athqalul ardh, athqalul ardh. Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Binadamu pale ishakuwa mtu akili anayo, atasema ardhi leo ina kitu gani? Mbona msukosuko umekuwa mkubwa? Ndugu Waislamu, si swala dogo. Kiyama ni mageuzi makubwa sana. Nimechagua sura tatu tu ziwakilishe msukosuko wa kiyama: Suratu Takwir, Suratu Infitar na Suratu Inshiqaq. Zinajitosha kabisa hizi, na zilizo katika Qur'ani nyingine ni nyongeza, hizo zinatosha. Twende katika Suratu Inshiqaq. Mwenyezi Mungu anasemaje? Idha samau inshaqqat, idha samau inshaqqat, pindi hizi mbingu zitakapochanika, inshiqaq, wa adhinat li rabbiha, zikamtii bwana wao, wa huqqat, likathibitishwa hilo. Kwa hiyo mbingu zitachanika hizi. Sasa kuchanika kwa mbingu ni si msukosuko mdogo, si kishindo kidogo hicho. Idha samau inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, ay ata'at li rabbiha, sami'at li rabbiha wa ata'at wa huqqat. Wa idha al-ardu muddat, pindi hii ardhi nayo itakaponyooshwa. Hii ardhi ni mbasat, imetandikwa, lakini itanyooshwa, itakuwa kitu kimoja tu hivi, upana huu utaondoka. Sasa hawa waliokaa katika upana huu watakaa wapi? Ndio hapo jiulize. Maana kama jamvi limetandikwa watu wanakaa. Sasa likinyooshwa ule upana ukaondoka, waliokuwa wamekaa humu sasa wanakaa wapi? Unasafirisha akili yako mwenyewe. Na ndio akasema wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha, hapo ikinyooshwa itatupa vilivyo ndani ya ardhi, watakhallat, itakuwa tupu, itakuwa haina kitu, itakuwa safi. Wa alqat ma fiha watakhallat wa adhinat li rabbiha, itamtii Mwenyezi Mungu wao. Hii ndio kiyama. Hii ni sura al-Inshiqaq. Twende katika sura al-Infitar. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ni msukosuko mkubwa huo. Idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu zitakapochanika. Wa idha an-nujumu inkadarat, unaona? Wa idha al-kawakibu intatharat, na pindi nyota nazo zitakapotawanyika, nyota zote zitaanguka. Yaani kile kinachozishika sasa hivi kitakuwa weak, kitakuwa hakina balance tena, itakuwa ile, maana hizi zimeshikwa na amri tu, ile amri itaondolewa tu, Mwenyezi Mungu ataondoa ile amri ya mshiko, zitajiachia. Wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat, bahari zote hizi zitachanganyika, itakuwa bahari moja. Bahari za maji ya chumvi na maji tamu itakuwa hamna hawajiz, hamna kizuizi, hamna kizuizi. Mwenyezi Mungu amezuia maji chumvi yabaki peke yake na maji tamu kwa maslaha ya watu. Kiyama kikija, fujirat ay ikhtalatat, bahari zitachanganyika hizi. Watu wako wapi? Maana sisi tumekaa katika sehemu kavu, ukavu haupo, ni maji tu. Ndio wa idha alqubur bu'thirat. Kumbuka makaburi sasa yatakapochimbuliwa, ba'thara. Sasa hapo ndio wale wanaojitia tumelala, tumesinzia, tumeghafilika. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, nafsi itajua yale ambayo imetanguliza na yale ambayo imechelewesha. Pale akili itarudi timamu kabisa, utajijua wewe nafasi yako iko wapi. Sasa ukijua pale, kujua kwa pale hakusaidii, itasaidia nini? Kujua kwa pale hakufai, jua sasa. Huo ndio mwisho wa dunia. Dunia hii vitu vyote vitaanguka hivi, vitu vyote hivi vitaanguka. Ukienda katika suratu At-Takwir ina maneno kama hayo, idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu utilat. Pindi hili jua litakapokunjwa halina kazi tena, ndio maana takwir, jua litakunjwa, hamna jua tena, hamna, halina kazi. Wa idha an-nujumu nkadarat, vile vile nyota zitaporomoka. Wa idha aljibalu suyirat, milima yote itaendeshwa mpaka itakuwa kama sufi tu, milima yote inayoonekana, na hasa wale waliokwenda hija wameona Saudi Arabia ilivyo, yale yote yatalazwa, yatakuwa sufi tu. Ni msukosuko mkubwa sana huo. Watu wako wapi sasa hivi? Wa idha alwuhushu hushirat, wanyama wote aina zote zitakusanywa mahali pamoja, wale maadui wote watakuwa marafiki, yani simba, twiga na hivi, wale wote wasiopatana sasa, siku hiyo hakuna anayemtaka mwenzake. Wanyama hakuna anayemtaka mwenzake, msukosuko, hata wanyama wenyewe akili zao zishakuwa timamu, hakuna anayemtaka mwenzake kumla wala nini, kila mtu anatazama nafsi yake. Sawa sawa na ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hicho ndio kiyama. Kiyama ni mapinduzi makubwa sana, mageuzi ya dunia inakuwa nyingine kabisa. Hili ni jambo la kuogopa, hili ni jambo la kuliogopa. Lakini haya yote ili watu sasa watoke, baragumu litapuziwa. Ukienda katika suratu Zumar 88 mpaka 70, Az-Zumar, wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha'a, illa man sha'a rabbuk, illa man sha'a Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Nafhi iko mara mbili. Mara ya kwanza kuna viumbe wengine Mwenyezi Mungu hawatakufa katika nafhi ile anaowataka Mwenyezi Mungu. Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard, watapuziwa katika sur wakafa wote walio mbinguni na walio katika ardhi, illa man shaa Allah, illa man shaa rabbuk, illa man shaa Allah, ila wale atakaowataka Mwenyezi Mungu wasife kwa nafkha ile. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha patapuziwa mpuzio mwingine, huo ndio wakufa kila kitu. Fa idha hum qiyamun yanzurun, ghafla wote sasa Watakuwa wamesimama juu ya ardhi wanatazama. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi itatoa nuru, itazagaza kwa nuru ya Bwana wake. Mwenyezi Mungu ataipa ardhi nuru, itatoa mwangaza mkubwa. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wajia bilkitabi wan nabiyina washuhada wa wudia alkitabu, vitabu vitawekwa sasa. Wa wudia alkitabu wajia bin nabiyina washuhada wa qudiya bainahum bilhaqqi wa hum la yudhlamun. Vitabu vitaletwa, mitume wataletwa, mashuhadai wataletwa, watahukumiwa kati yao, wa hum la yudhlamun. Kila mtu atapewa haki yake. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alu. Kila nafsi itakamilishiwa matendo yake, na Mwenyezi Mungu anajua kila nafsi kile ambacho ifanya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, siku ya Kiyama si siku nyepesi kama tunavyoitazamia. Ni siku ya mabadiliko makubwa ya hii dunia. Vitu vyote hivi vitaanguka, mabadiliko makubwa. Jua linakunjwa, mwezi haupo na kadhalika na hivyo. Twende katika Suratul Qiyama aya ya 5 mpaka ya 18. Bal yuridu linsanu an yafjura amama, binadamu anataka kuharibu mustakbali wake kwa jeuri. Anasema yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza kiyama lini? Na ndio hayo anaulizwa na wengi, yasalu ayyana ay mata yaumul qiyama. Anaambiwa fa idha bariqa albasar, jicho litakapokosa uwezo wa kuangalia kutokana na shida ya msukosuko, litatahayar, litakosa uwezo wa kuangalia. Fa idha bariqa albasaru wa khasafa alqamar, mwezi nao ukapoteza nuru yake, utakuwa ni hauna nuru tena. Maanake huu mwezi unapokea mwangaza kutoka kwenye jua. Jua kuwirat, lishakunjwa, mwezi utapata wapi mwangaza? Huu mwezi unapokea mwangaza kutoka kwenye jua, jua lishafinikwa, lishakunjwa, lishawekwa huko, mwezi utakuwa na mwangaza utapata wapi? Ndio maana wa khasafa alqamar, halafu wajumia ash-shamsu wal-qamar, jua na mwezi vitakusanywa mahali pamoja. Jumia ash-shamsu wal-qamar. Sasa binadamu atakapoona msukosuko huo, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, atauliza binadamu, niende wapi? Nikimbilie wapi? Aina al-mafar. Yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, ataambiwa kalla la wazar la malja, hakuna sehemu ya kwenda, huna kwa kwenda. La wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar, matulizano yako wewe ya kubwana wako tu. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, siku hiyo ataelezwa mtu aliyoyatanguliza na aliyochelewesha. Atapewa darasa, atafunuliwa kitabu chake, matendo yako wewe haya hapa. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kila unavyoishi ujue kuna siku hii, siku ya mabadiliko kabisa, dunia hii itaondoka kabisa, hakuna kitu. Hayo maghorofa ya ghorofa, maana lile jumba la Marekani lililoharibiwa mwaka ule 2001 lilikuwa lina ghorofa wanasema 70. Sasa kama mlima Kilimanjaro na Everest na milima mingine yote itasagwa tu, itakuwa kalihi ilmanfush, itakuwa kama sufi iliyochambuliwa. Je, vighorofa vya humu hamna jambo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika 47 49 Suratul Kahf, yawma nusayiru aljibal wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahadan wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa yawma nusayyiru aljibal, kumbuka siku ambayo tutayaendesha majabali haya. Katika sura An-Naba wasuyiratil jibalu fakanat nini maana sarab? Sarab ni ile hali unayoiona wakati wa jua kali mbele yako kama maji yanapita, hamna maji, kama ilivyo katika sura An-Nur. Hata idha atakapokwenda yule mtu lam yakad yaraha. Kwa hivyo wasuyiratil jibalu fakanat saraba yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-samau fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba. Yauma yunfakhu fi suri, hiyo ni mpaka 18 18 20 18 20 sura An-Naba. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, pakipuziwa katika suri nyote mtakuja. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-samaa, mbingu zitafunguliwa, fakanat abwaba, zitakuwa milango ya kushukia malaika, malaika watashuka. Wa futihat as-samaa fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba, yataendeshwa majabali yatakuwa ni saraba, yatakuwa vitu hewa tu. Hii ndio dunia ambayo mwisho wake utakuwa hivi. Lakini mlengwa katika mwisho huu ni binadamu. Hivi ndio tutakwisha, binadamu ndiye anatakiwa aulizwe anamalizika namna gani na masuala yake yanakwishaje. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujiandae na mwisho huu. Mwisho huu ni mgumu na ni mabadiliko makubwa sana. Na matarajio yangu kwamba mtakuwa mmejifunza mwisho wa maisha haya na tumewasaidia pia wale mascientist ambao yale wanaoyaona madogo madogo, hata lile suala la magonjwa yasiyokuwa na dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema matokeo ya zaka kutotolewa, katika jumla ya nataij, mazao ya zaka kutotolewa, mwisho akasema kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'tikum amradun lam takun fi aslafikum, yatawajieni magonjwa ambayo kwa watu wa nyuma hayakuwepo. Ikiwa ndio sababu ya kutoa zaka. Tusibukum amradun lam takun fi aslafikum. Kwa kila kitu kishapata maelezo tayari. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.